Assalamu alaikum mtazamaji wa Azam Sports 2 na karibu tena katika kipindi cha Viwanjani ambapo kila ifikapo siku kama ya leo na wasaa kama huu tunakutana na michezo kwa ajili ya kuweza kupitia yale ambayo ni ya kimichezo yaliyojiri ama yanayotarajiwa kujiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo hapa nchini pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo hii kama jinsi ambavyo ilivyoada, tuna mengi sana ambayo tumeweza kukuandalia kwa ajili yako wewe mtazamaji wa Azam Sports 2, na miongoni mwayo ni kupangwa kwa ratiba ya michezo ya CAF kwa maana ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Na Simba Sports Club imeangukia katika mikono ya Mbabane Swallows ya Eswatini ama Swaziland. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar ambao wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wao wenyewe wameangukia katika mikono ya Washelisheli ya Northern Dynamos ya kule Shelisheli. Hivyo tutakwenda kuangalia hapa kinachohusiana na michuano hii mikubwa barani Afrika kwa upande wa vilabu, lakini pia tutaangalia ligi kuu soka Tanzania bara kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kawaida, michezo ambayo imepigwa katika siku mbili za Novemba 7 na Novemba 8, lakini pia tutavuma katika michezo ya kimataifa na kuja kuangalia ligi kuu ya kikapu kule nchini Marekani, NBA. Mimi ni Ramadhan Ngoda, nilionao hapa ni Abdul Qadir Saif Kudabash pamoja na Athumani Bemelengo. Vijana karibuni tena.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Asante sana. Fresh.
Mko sawa sawa?
Tuko vizuri.
Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho tayari kimeeleweka, na kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria kuona kwamba Simba ataangukia wapi, Mtibwa Sugar ataangukia wapi, kitendawili kile kimeweza kujibika na Simba anaanzia katika mikono ya wa Swaziland ama wa Eswatini kwa maana ya Mbabane Swallows, Mbabane ambao kama tunakumbuka waliondosha Azam FC katika michuano ya shirikisho katika msimu wa 2016-17. Wamerejea tena na wanakutana tena na timu kutoka Tanzania ya Simba Sports Club katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni draw ambayo naweza nikasema kwa Simba Sports inaweza ikawa na challenge aina yake, kwa sababu ukiangalia kwamba Mbabane ni timu ambayo tangu wameanza wameonekana kuwa progressive, wakati ambao unawazungumza walikwenda kuwatoa Azam FC ndo kama walikuwa wanajitambulisha hivi kuja kufanya vizuri kwenye haya mashindano ya Afrika, lakini msimu unaofuata ambao ndo huu msimu ambao umemalizika, ambao unakwenda kumalizika, ni msimu ambao wao hawakuwa tena kwenye yale mashindano ya shirikisho, ina maana walikuwa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo mpaka wanakwenda kutoka ilikuwa ni kwenye ile group stage ama hatua ya makundi. Kwa hiyo waona namna ambavyo kiwango chao kinaenda kuimarika ama kukua. Wakiwa kwenye mashindano ya shirikisho walikwenda group stage, msimu unaofuata wanakwenda kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakwenda mpaka kwenye hatua ya makundi, japo hawakufanya vizuri kulingana hata na aina ya kundi walilokuwa nao, lakini kundi ambalo unaona hata wapinzani waliokuwa nao wamekwenda kufanya vizuri. First de Agosto mmoja ambaye ni mpinzani wao kwenye lile kundi amekwenda kuwa kwenye nusu finali dhidi ya Esperance ambayo alikwenda kutolewa. Kwa hiyo unaona ni kundi ambalo licha ya kufanya vibaya, lakini hata wale opponents ambao walikuwa nao walikuwa na uwezo mzuri. Kwa nafikiri ni mechi ambayo kwa Simba inaweza ikawa na challenge, sio kwamba wanaweza wakatoka, lakini ni mechi ambayo itakuwa na ushindani kwa sababu unakwenda kukutana na timu kwenye hatua hii ya awali ambayo pia imejipanga. Wanahitaji kuwa namna ambao wanaweza wakawa na mwendelezo ambao walianza nao msimu wa mwaka juzi kwenye kombe la shirikisho mpaka hatua makundi, msimu huu ambao unamalizika ambao fainali yake ya pili itapigwa hivi karibuni, watakwenda kwenye hatua ya makundi hiyo, lakini wanakwenda kwenye msimu huu unaofuata ambao unaanza mwezi huu tarehe 27 kuona namna ambao wanaweza wakawa na mwendelezo. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba pia wameonekana kuwa na kikosi ambacho wanadhamiria kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Utakumbuka wakati wanakabidhiwa kombe la ligi msimu uliopita, wakati ambao Mheshimiwa Rais alikuwa pale uwanja wa Taifa, moja kati ya vitu ambavyo walihamasika navyo ni kwenda kufanya vizuri kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa nafikiri hata usajili wao na utazama namna ambavyo walikuwa na watu ambao wana uzoefu ambao wanaweza wakafanya vizuri huko, mtu kama Meddie Kagere msimu uliopita ama huu ambao unakwenda kumalizika wa mashindano ya kimataifa, alikuwa na Gor Mahia, alikuwa na performance kubwa. Kwa hiyo ni aina ya watu ambao wamewasajili kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri, wakiwa na nyota wengi ambao wanaonekana kuwa na uzoefu, akina Clatous Chama ameshacheza mashindano hayo mara kadhaa. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo itakuwa na ushindani, sio kwa Simba lakini kwa Mbabane. Kikubwa nafikiri ni kwa namna ambavyo Simba anaweza akaenda kuutumia uwanja wa nyumbani, kwa sababu tumekuwa tukiona mara kadhaa hili soka la Afrika mara nyingi limekuwa likiathiriwa na matokeo ambayo yanatokea kwenye timu ambazo zinaweza kutumia zaidi viwanja vya nyumbani. Hata Mbabane ambao tunawazungumzia hapa msimu wa mwaka juzi kwa hatua Azam FC, utakumbuka uwanja wa nyumbani Azam FC hawakuwa na matokeo mazuri, wakaenda kwenye mechi ya pili Mbabane Swallows wakatumia vizuri uwanja wa nyumbani Nafikiri wakashinda magoli 3. Kwa hiyo ukiangalia nafikiri ni mechi ambayo Simba wanatakiwa kutumia zaidi uwanja wa nyumbani, lakini pia wakienda ugenini watafute matokeo ambayo hayatakuwa na madhara kwao. Angalia hata hii fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika sasa hivi ambayo ni kati ya Al Ahly dhidi ya Esperance. Al Ahly ameona lazima utumie vizuri uwanja wa nyumbani, amekwenda ameshinda magoli 3-1, lakini bado ni fainali ambayo unaona watu wanaizungumza kwamba haijaisha, kwa sababu bado wanaamini Esperance akiwa nyumbani ana uwezo wa kufanya kitu, kwa sababu ndivyo nature ambavyo soka la Afrika limekuwa. Kwa ni mechi ambayo nafikiri kwa namna moja ama nyingine itakwenda kuwa na ushindani, lakini kwangu nafikiri Simba kwa maandalizi ambayo amekuwa nayo, kikosi walichonacho, wana nafasi kubwa kusonga hatua inayofuata.
Naam, Mbabane Swallows kama jinsi ambavyo ulivyosikia Bemelengo walimaliza katika hatua ya makundi, ingawa walimaliza katika nafasi ya 4 wakimaliza na alama zao 4 sambamba na timu kama Etoile du Sahel, lakini pia walikuwa na First de Agosto pamoja na Zesco ya Zambia. Wao wakafanikiwa kuweza kumaliza ama hawakufanikiwa kumaliza vizuri, kwa maana walimaliza katika nafasi ya 4. Ukisema walifanikiwa kumaliza nafasi ya 4, ina maana ilikuwa ni hatua nzuri kwao, lakini si timu ya kubeza, na kama jinsi ambavyo tuliweza kujuza mwanzoni, waliondosha Azam FC katika mashindano ya kombe la shirikisho msimu 2016-17, na michuano hiyo ama michezo ya hatua hiyo ya awali inatarajiwa kupigwa kuanzia tarehe 27 Novemba na 28, marudio ikiwa ni Disemba 4 na 5. Hiyo ndio ratiba ya michuano hii ya kombe la Ligi Mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika kwa timu ya Simba na Azam. Tukisalia kwa Simba hapa hapa, kwa namna ambavyo Simba tulivyoona walivyokuwa, lakini pia na uchu wa hii michuano kutokana na kuwa nje ya michuano hii kwa muda mrefu, unaweza ukawasaidia vipi Simba au unaweza ukawaathiri vipi Simba katika michezo hii ya hatua ya awali kuweza kutafuta hatua ya group stage?
Binafsi naamini kwamba hizi ni mechi za kuangalia zaidi kwa sababu unacheza mechi mbili na ukiweza kuvuka mechi mbili obvious utaenda katika raundi inayofuatia. Kwa hiyo Simba lazima ule uchu wao uandame moja kwa moja pamoja na project ama plan ambayo itakuwa nzuri, comprehensive kwa timu yao, lakini vile vile waweze kuangalia ku search for information kwa aina ya timu kama Mbabane Swallows ambayo kwa namna moja ama nyingine imeishia katika hatua ya makundi katika msimu uliopita kutokana na labda unaweza ukasema na kutokuwa na uzoefu mkubwa na aina ya timu ambazo wamekutana nazo. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ngumu pia kucheza na Simba, si timu ambayo unaweza ukasema rahisi, kwa sababu nilishuhudia aina ya fitna ambazo walizofanya kule kwao, waliofanyia timu ya Azam, lakini hata walivyokuja hapa aina ya mambo ambayo walikuwa wanafanya ilikuwa ni tofauti. Azam waliwachezesha, nafikiri ilikuwa ni mchana kabisa, lakini waliweza kuhandle zile pressure na at least kuweza kupata matokeo. Lakini kwa upande wa Simba sasa, mwalimu lazima aangalie kuna plan gani ambayo inaweza ikawasaidia timu kama timu kuweza kupata matokeo mapema na hasa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Athmani ameligusia swala la fainali. Nafikiri Al Ahly anacheza leo na Esperance. Esperance yuko nyumbani, lakini Al Ahly ana nafasi kubwa sana ya kuchukua kombe kutokana ameshatumia uwanja wa nyumbani vizuri. Na matatizo makubwa sana ya klabu zetu haziwezi kufika hatua zinazofuata ni kutotumia vizuri uwanja wa nyumbani. Ni kweli viwanja vya ugenini vingi vina fitna, hilo jambo halizuiliki sababu ndo mpira wa Afrika ulivyo. Lakini je, sisi tunashindwa kufanya fitna uwanja nyumbani kuutumia vizuri, at least kuweza kuvuka katika hatua zinazofuata kwa timu zote mbili?
Unakumbuka kilichotokea katika mchezo wa kombe la shirikisho wa Simba na Al Masry hapa, sare ya 2-2 nyumbani, na kumbe kulikuwa kuna uwezekano wa kwenda kupata sare bila kufungana away. Kwa hiyo bado ni pale pale kwenye matumizi mazuri ya uwanja nyumbani.
Kabisa. Na ukija ukiangalia sasa, Simba iliweza kupata sare na Al Masry uwanja wa nyumbani, lakini hata uwanja wa ugenini iliweza kupata sare. Uangalie Al Masry wameishia nafasi ngapi? Al Masry unaweza ukasema kwa sasa hivi katika kombe la shirikisho wameishia miongoni mwa timu 4 bora, ni na katika nafasi ya 4. Wametolewa na AS Vita, wameweza kuvuka kufika fainali. Kwa hiyo unakuja unaangalia Simba pia kulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvuka hizi hatua zote za kwenda, kwa sababu walishacheza na timu kama Al Masry ambayo kiuhalisia na wachezaji wengi sana ambao wamepita katika klabu mbalimbali. Unamzungumzia Mohamed Kofi ambaye alipita, Ahmed Goma, Islam Salah na baadhi ya wachezaji wote ambao walienda kule. Lakini ni aina gani ama kuna njia gani klabu zetu zinaweza kutumia vizuri uwanja nyumbani? Hilo ndo swali ambalo laiti kama wasipoliweza kulitatua linaweza likawaathiri tena. Lakini Kwa namna hii nafikiri ni mechi ngumu kiufundi timu zote mbili, sababu ukiangalia Mbabane kwa sasa hivi katika ligi yao yuko nafasi ya 4, na mwalimu Thabo Vilakati amehusishwa pia kuongeza baadhi ya wachezaji katika dirisha dogo ambalo kwa upande wao wanataka waongeze hasa katika safu ya kiungo. Kwa hiyo kwa namna moja wanajiandaa zaidi kuweza kushinda mechi mbili at least waweze kuvuka. Na huku ukija upande wa Simba dirisha linafunguliwa tarehe 15, lakini kuna baadhi pia ya majina wanasema kwamba yashatumwa CAF. Kwa hiyo wana uwezo Simba kucheza na wachezaji ambao wanao na kuwapa matokeo katika hizi mechi ambazo zinafuata. Lakini kama kuna uwezekano wa kuongeza, waangalie sehemu ambayo kuna mapungufu na madhaifu waweze kufanya cover up, at least waweze kwenda kupambana, kwa sababu ukiangalia hata ile physical strength ya wachezaji wa Mbabane ni tofauti. Tunachukulia tu wachezaji wawili ambao wametoka Mbabane wamekuja kucheza ligi ya Tanzania, labda umzungumzia Asante Kwasi na Papi Shishimbi.
Na Papi Shishimbi
Sasa ni wachezaji ambao kule wametoka, wameuzwa moja kwa moja wamekuja Tanzania, lakini wanakuja katika club zetu hizi za Tanzania moja kwa moja wanaingia katika timu na at least kuweza kuwa ni miongoni mwa nyota bora kabisa. Ukinamzungumzia Papi Shishimbi kwa msimu huu ameonekana kushuka kutokana na majeruhi mengi, lakini ni miongoni mwa midfielder ambazo kiaina ya ukabaji wake anacheza mpira ambao ni wa tofauti na midfielder wengine, lakini japo tu baadhi ya majeruhi, lakini vile vile kutoendana na falsafa za mwalimu na matakwa ambayo mwalimu anahitaji. Lakini pia hata kwa Asante Kwasi ameonekana yuko bora, amepita sehemu tofauti, amepita Mbao, amepita Lipuli na sasa ipo Simba, na vile vile anajitofautisha hata akicheza yeye na akicheza Mohamed Hussein, ambapo wote wanacheza namba moja, lakini yeye ameongezeka kitu cha ziada zaidi hasa katika positioning na katika kufunga.
ushambuliaji.
Mara nyingi mara zote huwa unamkuta miongoni mwa mabeki ambao kwa msimu anaweza at least kufika zaidi ya goli 5 na kuendelea.
Naam, hiyo ni kuhusiana na Simba dhidi ya Mbabane Swallows, mchezo wa kwanza kabisa hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu ambao unatarajiwa kuanza, lakini mshindi wa mchezo huo anakwenda kutana na mshindi ambaye anapatikana katika mchezo kati ya Nkana Red Devils ya Zambia dhidi ya Uniao do Songo ya Mozambique ama Msumbiji. Kwa hiyo Simba ama Mbabane, mshindi wake anakwenda kukutana na mshindi kati ya Songo dhidi ya Nkana Red Devils. Tuhamie kwa Mtibwa Sugar ambao wao katika hatua yao ya wale mchezo wao wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho wanakwenda kukutana dhidi ya Northern Dynamos ya Shelisheli.
Ni mechi ambayo nafikiri ukiangalia kwa Mtibwa nafikiri wanaweza akawa na advantage kwa maana ya kusogea mbele, kwa sababu ukiangalia aina ya timu ambazo zinatoka Shelisheli ni timu ambazo ukiangalia zimekuwa haziko strength sana, kwa sababu hata Dynamos sidhani kama watakuwa na kitu kipi ambacho kinaweza ikaja kuwa threaten Mtibwa. Kwa nafikiri kwa Mtibwa kwa kikosi walichonacho na kwa namna ambavyo walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa hii nafasi, utakumbuka msimu uliopita kwenye mashindano ya shirikisho, namna ambavyo walikuwa wanaonesha kabisa wana uhitaji mkubwa, hata wakati ambao kulikuwa kuna taarifa zinazungumzwa kwamba wana adhabu hawataweza kushiriki, namna ambavyo ilikuwa inaonekana inaumiza, kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa ubora walionao, wanahitaji kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa kwa ajili ya kuiwakilisha nchi. Kwa ni timu ambayo nafikiri Dynamos sidhani kama itakuja kuwa challenge kwa kiasi kubwa, lakini kama nilivyozungumza mwanzo kwa Simba dhidi ya Mbabane, nafikiri wanatakiwa kuzingatia pia kuwa na matumizi bora ya uwanja wa nyumbani, hasa ukizingatia wao watakuwa na option, watatakiwa kuopt ni uwanja gani ambao watahitaji kuutumia, kwa sababu sidhani kama wanaweza kuutumia uwanja wao wa Manungu ama uwanja wa Jamhuri.
Haiwezekani kwa sababu kwa Tanzania viwanja ambavyo viko eligible kuchezewa michuano ya kimataifa ni uwanja wa Taifa, Azam Complex pamoja na
Ni vitatu.
Na CCM Kirumba.
CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo wanaweza kuchagua kati ya hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo kwa maoni yenu unahisi ni sehemu gani ambayo kwao inaweza ikawa na manufaa zaidi kivyovyote, kimchezo lakini pia na kimaslahi?
Kwa nafikiri option kubwa itakuwa ni uwanja wa Taifa, kwa sababu kwanza upo karibu na eneo ambalo wanatokea. Hiyo ni option ya kwanza.
Chamazi pia hapo karibu Dar es Salaam hii.
Yaani hiyo ni ya kwanza, lakini kuna nyingine ambazo zinaweza zika affect ama zika favor sana uwanja wa Taifa kuliko Chamazi, labda swala kama la mapato ambalo umezungumzia, wakati ambao watakuwa na host michezo wao wanaweza kuwa na sehemu kubwa ya kuingiza kiasi kubwa kwa watu ambao wanahitaji kutazama mchezo, kwa hiyo watanufaika zaidi. Lakini pia nafikiri ni uwanja ambao kwao Inawezekana wakawa wamecheza mara nyingi na wakahitaji kufanya hivyo kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao wamekuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa, wamekuwa na train pale, lakini pia mechi nyingi wanacheza pale, dhidi ya Yanga wanacheza pale, dhidi ya Simba wamekuwa wakicheza pale, tofauti na uwanja wa Azam ambao wamekuwa wakienda mara moja kwa msimu dhidi ya Azam FC. Kwa nafikiri ni uwanja ambao kama watakwenda kuchagua inaweza ikawa na advantage kwao, na kwa namna ambavyo wanaweza wakaanza kujipanga sasa watakavyokwenda kucheza pale. Lakini pia ukiangalia haita aina ya soka ambalo wanacheza, Mtibwa ni timu ambayo kama ambavyo wao wanajiita chuo cha soka, wanapenda kuweka mpira chini. Kwa hiyo wakienda uwanja wa Taifa, sehemu ambako inaruhusu wao kuflow, kutengeneza nafasi, hasa ukizingatia aina ya watu walionao. Ukiangalia hasa kwenye idara yao ushambuliaji wana option zaidi ya 5. Unamzungumza mtu kama Kevin Sabato, kuna Juma Luizio yuko pale, kuna washambuliaji wengi ambao mwalimu anaweza akaopt kuwatumia. Kwa hiyo wakienda uwanja wa Taifa, nafikiri wanaweza wakawa na flow nzuri na kutengeneza nafasi ambazo zikawawezesha wao kuweza kushinda mchezo wao. Na kama nilivyosema mwanzo, timu kutoka Shelisheli kwenye soka la Afrika hazijaweza kuwa na historia kujipambanua kwamba inaweza ikaja timu at least ikatutisha ama ikaithreaten timu yoyote kutoka huku Tanzania. Kwa nafikiri wana kila sababu ya kwenda kwenye mchezo wakiwa na confidence, lakini pia wasisahau kuwafuatilia hao Dynamos kujua kwamba ni timu ya aina gani, inachezaje, kama ambavyo tumekuwa tukiona huko kwa watu ambao wako more professional hasa barani Ulaya, kabla ya kwenda kwenye mchezo dhidi ya timu ambayo huifahamu sana takwimu zao na kwa namna ambavyo wanacheza. Sio vibaya kutuma mtu ambaye anaweza akaenda kufuatilia na kuona namna ambavyo hiyo timu inacheza ili kuwa na assurance ama na uhakika kwa kitu ambacho kwenda kukutana nacho kwenye mchezo ambao watakwenda kucheza dhidi ya hiyo timu ambayo wamepangwa nayo.
Kodabash, kama Mtibwa anafanikiwa kuvuka kigingi hiki cha Dynamos, anakuwa anakutana dhidi ya KCCA kutoka Uganda, timu nyingine kutoka Afrika Mashariki. Unawaona Mtibwa Sugar ambao kwa kipindi kirefu sana hawakuwa kwenye mashindano ya kimataifa wakiweza kuvuka hivi vigingi viwili na kwenda kutafuta cha tatu, hatimaye kutafuta hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Kila kitu kinawezekana ikiwa kuna mipango sahihi ambayo itaendana na wakati sahihi na matumizi sahihi ya hiyo mipango. Kwa mfano, amezungumzia swala la kuangalia taarifa ya kuweza kuwachunguza, labda tuseme tutumie msemo huo, labda wamecheza mechi ngapi, wana udhaifu sehemu gani. Udhaifu huo ndo Mtibwa utumie kama ni strength kwao kuweza kuwafunga.
Wakati Dynamos nao wanachunguza kwamba Mtibwa Sugar yuko nafasi ya 4 kwenye ligi.
Wakati na wana wachezaji hao wanaongoza katika magoli, ina maana hawa ndio wachezaji threat sana kwetu, inabidi tuwazuie. Na nachukua mfano Recreativo Libolo alikuja kucheza na Simba hapa. Walikuja ilisemekana, lakini walituma baadhi ya watu wao ambao walikuwa wanaangalia Simba wana udhaifu, na hatimaye Simba aliweza kupoteza katika michezo yote ambayo walikutana nao. Kwa hiyo kwa upande wao nafikiri watumie fursa hiyo ya kuweza at least kuweza kuwavusha, kwa sababu ukikiangalia kikosi chao kinajipambanua kwamba wachezaji wengi ambao sehemu nyingine unaweza ukasema hawawiki, na wale wanaungana na wale wachezaji ambao wapo katika kile ile academy yao, ndio wanaunganisha muunganiko wazoefu na vijana, ndio wanapata kikosi bora. Na katika mfano swala la selection ya viwanja, waangalie pia na aina ya timu wanaenda kucheza nayo. Kuna timu wanapenda zaidi kutumia uwanja ambao sio mzuri katika kupata matokeo, lakini kuna timu ukiwapeleka mfano uwanja wa Taifa, mara zote huwa hawawezi kwa sababu ni uwanja mkubwa, jambo la kwanza, lakini kapeti lile linaweza likakuruhusu.
Kapeti.
Kwa hiyo wasije wakachagua kiwanja ambacho kinaweza kikawa chanzo cha wao kuweza kupoteza.
Kwamba wao wenyewe pia wajiangalie wamekuwa wakipata matokeo kwenye viwanja vya aina gani.
Viwanja gani ambavyo wana uwezo.
Kwa sababu katoka mchezo uliopita kafungwa na Alliance, unajua.
Kafungwa na Alliance katika uwanja mzuri.
Nyamagana pale.
Kwa hiyo waangalie vizuri katika njia ambayo wanaiona wao iko sahihi. Hata Mtibwa tukumbushane kwamba mara ya mwisho lini labda ameweza kupata matokeo mazuri akiwa anakuja katika viwanja vizuri huko Dar. Nakumbuka aliwafunga Azam kwa penalty na kuweza kuwatoa. Lakini sikumbuki zaidi kwamba aliweza kushinda labda kwa wastani wa goli 2 tu katika hizi klabu ambazo zinatumia uwanja mzuri. Alafu baadaye wanaenda kuja kukutana na KCCA kama wakiweza kufanikiwa. Ni miongoni mwa timu ambayo inajinasibisha kwamba kutumia wachezaji wazawa zaidi, kitu ambacho hata Mtibwa kwa muda huu wanakifanya. Kwa hiyo wanaenda kufanya kitu, wanaenda kukutana na timu ambayo ni ngumu na inahitaji plani ya ziada zaidi kwenda kuwafunga kuliko ambavyo wanavyofikiria Mtibwa, kwa sababu ni timu ambayo iliweza at least kuweza kuvuka makundi japo haijafanya vizuri, lakini ile tu ile ari ya kuweza kuvuka makundi, alafu na Mtibwa unakuja unakutana naye na hauna labda plani nzuri, nafikiri inaweza ikawasababishia kuwafunga. Lakini tuangalie hata soka la Uganda na soka letu la Tanzania. Timu nyingi za Uganda mara zote Zikikutana na timu za Tanzania huwa tunapata sana tabu katika kuwafunga kutokana na aina ya soka lao, kutokana na aina pia ya wachezaji wao, aina ya mipira yao ambao wanacheza, inakuwa kidogo kwetu inakuwa inatusumbua, tofauti labda ukizungumzia timu labda kutoka Kenya. Lakini kwa Uganda hata katika FIFA ranking ni wako juu kiasi, na hata kwa points sasa hivi KCCA huwezi kuizungumza ile KCCA ya msimu uliopita.
Yeah. Na ndio maana KCCA wanasubiri mshindi ambaye atatoka kwenye hiyo hatua kati ya Mtibwa na Dynamos waende kukutana naye, kwa sababu hawachezi wao kwenye hiyo hatua ambayo Mtibwa anatoka,
Na
Preliminary stages hizo.
ili kutokana na points.
wamekuwa na mafanikio sana kwenye hii misimu miwili. Unazungumza msimu huu ambao umemalizika, ambao unamalizika, ambao unaweza nikautemka msimu uliopita, walikuwa kwenye kombe la shirikisho mpaka hatua ya makundi, lakini msimu wa nyuma yake walikuwa kwenye kombe la ligi ya mabingwa mpaka hatua ya makundi. Kwa hiyo ni misimu miwili ambao wamekuwa na mafanikio back to back, lakini inaweza ikaonekana wanaenda ku drop. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo wamekuwa nayo ndio ambao wanakwenda kuwapa points za wao kutocheza ile preliminary stage, kwa maana ya hatua ya awali, kusubiri mtu ambaye atacheza kwenye hatua ya awali kuja kukutana naye kwenye ile hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa hii kipindi cha hivi karibuni, kwa maana ya current performance, wameonekana kwa vizuri. Kwa nafikiri kwa Mtibwa watakwenda kustruggle. Ni ukweli ambao nafikiri watu wanaweza wakawapendi kusikia, lakini lazima uzungumze ili watu wajipange kwa namna ambavyo wanaweza wakabiliana huyo mpinzani ambao anakwenda kukutana naye. Kwa KCCA, kama alivyozungumza Kudabash, wana nyota wengi sana ambao wapo ni raia wa Uganda, lakini wamekuwa wakitokea mara kadhaa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Uganda. Kwa hiyo ni timu ambayo nafikiri kwa hii miaka mitatu kurudi nyuma amekuwa na mafanikio makubwa kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa huu mwendelezo waliokuwa nao, sidhani kama wanaweza wakakubali ama wakakubali kirahisi kuona wanaishia kwenye hatua yao ya kwanza. Yaani wanacheza michezo miwili alafu wanakuwa wameishia hapo, wakati misimu miwili nyuma wamecheza michezo mingi ambayo wamekwenda mpaka kwenye hatua ya makundi. Kwa nafikiri kila kitu kinawezekana. Mtibwa ana uwezo wa kusogea mbele na kumtoa KCCA, lakini kikubwa namna ambavyo wanaweza wakawa kwenda na mipango sahihi ambayo itaenda kuwapa ushindi kwenye hiyo michezo miwili, japo wanatakiwa kujua ukweli kwamba haitakuwa kazi rahisi kuwatoa KCCA kwenye hiyo michezo ambayo atakwenda kukutana naye.
Yeah, kuifanya vizuri kwenye hii michezo bwana, faida yake ndio hiyo, kwa sababu hata Yanga sasa hivi kama anarudi kwenye michuano ya kimataifa haanzii huku kutokana na kile ambacho amekifanya katika misimu alioshiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kuangukia kwenye shirikisho, lakini pia kufanya vizuri. Kwa hiyo imemuongezea alama kiasi kwamba hawezi kuanzia tena katika preliminary round. Ni Kudabash pamoja na Athuman Bemelengo pamoja na mimi tukizungumzia kwanza Ligi Mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ya awali ikichezwa tarehe 27 Novemba na 28, lakini pia tukikwambia kwamba Simba anakwenda kukutana kama atashinda mchezo wake huo wa hatua hiyo ya awali, yeye mwenyewe atakwenda kukutana na mshindi kati ya Nkana Red Devils ama Uniao do Songo ya Msumbiji. Lakini kwa Mtibwa Sugar, yeye kama anaweza kufanikiwa kuweza kuvuka kigingi hicho ambacho anakutana nacho cha Northern Dynamos ya Shelisheli, anakwenda kukutana dhidi ya KCCA ya kule nchini Uganda. Tuondoke hapo kwenye michuano hiyo ya Klabu Bingwa Afrika na kombe la shirikisho, turejee sasa kuja kuangalia ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo michezo iliyochezwa Novemba 7 na 8, Ruvu Shooting wao wakaweza kuwagaragaza Stand United nyumbani pale Mabatini mabao 2-1. Alliance wakawaduaza Mtibwa Sugar bao 1-0 pale Nyamagana wakitoka na ushindi huo, lakini Coastal Union wakaendelea kutumia vyema uwanja nyumbani na kuweza kushinda 1-0 dhidi ya Ndanda. Unaweza ukasema kwamba waliweza kuwalisha korosho watu wa Dar es Salaam, lakini wao wenyewe wakaenda wakalishwa muhogo na nazi kule Tanga, wali kichapo cha goli 1-0. Mwadui 1-0 wakashinda dhidi ya Lipuli, lakini pia Kagera Sugar wakaendeleza sare baada ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Singida United, wakati Biashara United ya Mara ikitoka sare tena nyumbani katika uwanja wake wa Karume pale dhidi ya Tanzania Prisons, sare bila kufungana. Mbeya City sare bila kufungana pia na JKT Tanzania. Hiyo ni michezo ambayo ilichezwa ya Novemba 7 na 8 kwa maana Alhamis na Jumatano na Alhamis katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tuanze kuangalia Stand United ambayo imeonekana kuyumba katika siku za hivi karibuni. Wanakumbwa na tatizo gani Kudabash?
Stand United, jambo la kwanza kabisa naweza nikasema ni management. Aina ya management yao, wanashindwa kuwahandle wachezaji vizuri, kwa sababu unakumbuka walivyokuja kusafiri, walivyokuja Dar es Salaam, kuna baadhi ya wachezaji hawakuja na ikasababisha sasa Wale wachezaji, ikasababisha timu kupoteza mechi zote ambazo zilikuja da. Lakini huyo mchezaji ambaye unaweza ukasema ajaja ni mchezaji wa aina gani ambaye anatoa mchango wake mkubwa. Mfano Blaise Bigirimana ambaye kwa kiasi kikubwa ameonekana ni miongoni mwa wachezaji tegemeo sana Stand, na hasa katika ufungaji lakini vile vile utengenezaji wa magoli. Kwa hiyo unamzungumzia Bigirimana ambaye hajaja huku na akicheza upande kule anacheza katika ile area ambayo sio nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri management ndio jambo la kwanza ambalo Stand United lazima liangalie, na hasa katika kuwahendo wachezaji, kwa sababu ukiweza kuwahendo vizuri wachezaji, jambo ambalo linaweza likawasaidia. Lakini vile vile Stand imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo inafunga zaidi, lakini inaruhusu kufungwa vile vile. Kwa hiyo safu yake ya ulinzi ikiongozwa na Eric Mulilo, baada ya kuondoka kwa Ali Ali inaonekana zaidi kutetereka, na hasa kiufundi safu ya ulinzi mara nyingi huwa inalindwa hasa katika eneo la kiungo. Kiungo gani ambaye anaicheza kama defensive midfielder anaweza kuwa hold walinzi wake vizuri, jambo ambalo linaweza likachangia sana Stand kupoteza. Lakini hata plan ambazo mwalimu huwa anaingia nazo sometimes huwa hazimpi matokeo mazuri. Kwa mfano unakuja unaangalia plan ambayo mwalimu Amos Niyongabo aliitumia dhidi ya mechi dhidi ya Coast, alipoteza. Na ni plan ambayo alishindwa kabisa kuweza kupata magoli at least mapema mwanzoni, na anakuja kufungwa magoli kutokana na uzembe ama kutokana na makosa ambayo mabeki wanafanya, kwa sababu ukiangalia magoli yote mawili yanafungwa kwa matatizo, yani tatizo moja kwamba ndani ya boksi hakuna beki ambaye anafanya tight marking kumfanyia mshambuliaji, na mshambuliaji anakuwa na uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa hiyo binafsi naamini ni miongoni mwa timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kufunga kutokana na aina ya uchezaji wao, na mara zote walimu ambao huwa wanatoka katika soka la Burundi wana uwezo mkubwa zaidi wa kupata magoli mengi, lakini wana udhaifu mkubwa sana katika kuzuia. Mwangalie Ramadhani Swanzuli wa Mbeya City vile vile ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli na kugenerate labda yale magoli na upatikanaji wake, lakini angalia defense yake anavyocheza. Lakini vile vile hata mwalimu wa Etienne Ndayiragije anakosa hilo hilo. Kwa hiyo wanaangalia zaidi katika kustrength katika eneo la kiungo kwenda juu, lakini katika eneo la ulinzi wanakuwa na udhaifu. Kwa hiyo udhaifu
Na kwa kusaidia tu, Kudabash ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, ifungwa magoli 21 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kuweza kukazia hicho ambacho nakizungumza cha matatizo ya kiulinzi, lakini kufunga wakionekana kutafuta nafasi ya kufunga, kwa sababu hata mchezo ambao wamepoteza dhidi ya Ruvu Shooting hawakutoka patupu, waliweza kupata goli moja. Na ukiangalia Bemelengo katika mchezo kabla ya huu, kwa maana ya mchezo dhidi ya Coastal Union nyumbani, walitangulia goli 1-0, Coastal wakatoka nyuma na wakaja kuadhibu na kufunga kwa mabao 2-1.
Hapo Kudabash amezungumzia vizuri namna ambavyo ukiangalia Stand kwa namna ambavyo inacheza, naweza nikasema haina ulinganifu sahihi kwa namna ambavyo wale viungo wake wanaweza wakasaidia kutengeneza nafasi kwa maana ya kushambulia, lakini pia wakarudi wakati wa kufanya transition movement kusaidia timu kuanza kukaba kwenye idara ya kiungo. Aina ya viungo hao walionao ni viungo ambao wana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, Ahmed Tajudin pamoja na Hafidh Musa. Lakini udhaifu ambao naona wako nao, hawana namna sahihi ambavyo wanaweza akawa wanagawana majukumu kwamba nani ambaye anaweza akawa na kaba, kwa maana ya kuhakikisha kwamba anawalinda wale mabeki wake muda mwingi, kwamba kabla hawajawa hatari haijafika kwenye eneo lao la 18, basi anaweza akaanza kutibua mipango kuanzia juu. Tazame timu nyingi kwa namna ambavyo zinacheza. Mtolee mfano kwa Jonas Mkude kwa namna ambavyo anacheza akiwa Simba, lakini hata Azam FC wanaye Mudathiri haya. Lakini ukiwatazama Stand ni viungo wawili hawa, Ahmed Tajudin na Hafidh Musa, ambao wanaonekana wazuri sana wakati ambao timu inakuwa na mpira, namna ambavyo wanacheza pamoja, wanaondoka kwa pamoja wakiwa na nahodha wao Jacob Masawa ambaye kidogo anakuwa anasogea juu. Kwa hiyo timu kama hii inaonekana kwa bora wakati ambao inakuwa na mpira, lakini wakati ambao inaonekana kupoteza mpira huwezi ukaona moja moja kwa namna ambavyo hawa wanaweza wakawa wanasaidia safu ya ulinzi kuzuia kuanzia juu. Na iko hivyo siku zote kwamba kama unaruhusu watu kuingia kwenye ile 18 yard yako, ni wazi kwamba kama mabeki hao ambao unategemea wao wanakaba muda wote, kuna wakati ambao wanaweza wakajikuta wamefanya positioning ambayo haikuwa sahihi na ikaenda kuadhibiwa. Ni timu ambayo mara kadhaa kwenye mechi ambazo wanacheza ni mara chache sana kuona wametoka uwanjani wakiwa hawajapata goli, lakini kwa namna ambavyo wanaweza akarudi sasa kulinda huo ushindi wao ni kitu ambacho kimeonekana kuwa na changamoto. Na ukiangalia timu nyingi ambazo zinafanikiwa katika ulinzi, zile ambazo zinaanza kulinda ama kutengeneza ile compactness Kuanzia katika eneo la katikati kuja kurudi nyuma. Ukiachia majukumu ya ulinzi, watu wanne ambao wanasimama kwenye idara ya ulinzi, nafikiri ni kitu ambacho sio rahisi sana kuweza kufanikiwa. Kwa Stand nafikiri mwalimu anatakiwa kurudi kuangalia kwa namna ambavyo hawa viungo wake ambao wanaonekana wakiwa wazuri sana wakiwa na mpira, ni namna gani ambavyo wanaweza akawa wazuri pia wakati ambao timu inakuwa haina mpira. Mara kadhaa tumekuwa tukimuona mwalimu mwenye Zahera wa Yanga akilalamika timu yake haijacheza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna zile tactical discipline ambazo anaona wachezaji wake wanazikosa. Kwa nafikiri hata mwalimu Nyonga anatakiwa kuja kurudi kuangalia katika idara yake ya ulinzi, hasa wakati wa ukabaji, ni kitu gani ambacho kinakosekana na anatakiwa kukirekebisha timu yake iwezekane kufanya vizuri.
Okay, hiyo ni kuhusiana na Stand United ambao msimu huu mpaka hivi sasa wamefunga mabao 14 na kuruhusu mabao 21. Hivyo itakuonyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa wakitafuta magoli, lakini pia wakiwa hawako vizuri kwenye kuweza kujilinda ama kuweza kuiweka vizuri safu yao ya ulinzi. Tuondoke hapo na tuangalie kidogo Alliance ambao sasa wameshinda michezo yao miwili mfululizo baada ya kuwafunga Singida United bao 1-0 na wakaweza kuwafunga tena Mtibwa pale Nyamagana, wakafikisha michezo mitatu ya kuweza kushinda msimu huu mpaka hivi sasa. Tunaweza tukasema kwamba ndipo wanaanza ligi, kwa maana kwamba sasa gari lao lile ambalo limekuwa likiyumba yumba kuwaka sasa limewaka rasmi.
Inaweza ikawa ni sehemu ama ni njia ya wao kuweza kuanza ligi, sababu wameonekana Alliance wakiwa Nyamagana wanacheza vizuri sana kuliko wanapokuwa nje Nyamagana. Mechi yao dhidi ya KMC pia waliweza kupata ushindi wakiwa pale pale Nyamagana. Kwa hiyo na katika mechi dhidi ya Mtibwa ilikuwa ni tatizo ama ni kosa la kipa Shaban Kado baada ya kutema mpira na Chinedu anampasia Dickson Ambundo na moja kwa moja linakuwa ni goli ambalo huwezi tena kulaumu defense kwa nini hawajafanya. Ni tatizo la goalkeeper kwa sababu Shaban Kado ameonekana sio miongoni mwa wanaoanza kwa muda mrefu na kipa ambaye mara zote huwa anaanza ni Tinoko ambaye pia ameitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza ukasema umetumia fursa ya udhaifu wa golikipa kuweza kupata magoli, lakini kiufundi Alliance wanacheza aina ya soka ambalo ni soka ambalo la kuchezea sana mpira, lakini wanashindwa kupata watu ambao ni wazuri sana katika umaliziaji. Tukumbuke katika mechi dhidi ya Singida vile vile walicheza aina ya soka lile lile, lakini walikuja kupata goli dakika ya mwisho kabisa, kitu ambacho hasa katika kimpira kama wangeweza kutangulia Singida wangekuwa katika wakati mzuri. Hata katika mechi dhidi ya Simba walicheza aina ya mpira mzuri, lakini ukosefu ama udhaifu wa hasa katika masuala ya kutokuwa na watu ambao wana experience ya kutosha ndio jambo ambalo limeweza kuadhibu. Lakini hata pia walivyocheza dhidi ya Yanga waliweza kufungwa, lakini walionekana kucheza mpira mzuri, lakini vile vile waliweza kufungwa. Kwa hiyo wanacheza mpira
Kwa hiyo Kudabash, tunaweza kusema kwamba Mwalimu Gilbert Dadi kuna uwezekano kuna kitu kipya ambacho wamekuja nacho kinachoweza kuwa mwarobaini wa mambo mengi ambayo amekuwa akiwasibu Alliance.
Kabisa kabisa, na kama akiweza pia kulitumia dirisha dogo la kuweza kusajili na kuongeza baadhi ya wachezaji, kwa sababu hawana timu mbaya unaweza ukasema, lakini wana aina ya wachezaji ambao hawajacheza ligi kuu, yani hawana experience ya kucheza ligi kuu, sababu unaweza ukamchukua mchezaji kama Dickson Ambundo ama Chinedu, alafu unakuja labda kumfanya comparison na mtu kama labda wa Azam, mchezaji wa Yanga, ama ukiwatoa hawa timu kubwa za Simba, hata kule mchezaji wa Singida kama Habib Kiombo, ni vitu vile ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo at least wakiweza kuchanganya damu changa ambazo kwa kiasi kikubwa wameonekana wana vijana wengi ambao wana ari, wana pressure, lakini vile vile wana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, ni jambo ambalo linaweza likatumika kama silaha yao kwa wao kuweza kuvuka zaidi. Na kwa kugusia hilo, wameifunga timu ambayo inaenda kucheza katika shirikisho. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya wao kuweza Mtibwa kujitathmini vizuri, kwa nini wameweza kufungwa na Alliance na wameshindwa kuzitumia nafasi ambayo kuna nafasi mbili Ismail Aiden Mhesa alishindwa kuzitumia. Lakini aina ya mpira ambao Salum Kihimbo anazidi kucheza unaonekana zaidi unamnufaisha yeye kuliko timu, kwa sababu ameonekana ni moja kati ya wachezaji ambao wana skills nzuri, zile individual skills zake anabidi azihamishie kuingiza katika plan moja kwa moja ya timu. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ni cornerstone kwa wao kuweza kuendelea.
Sawa Kudabash, nafikiri sasa tuende katika mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutakuja kuangazia yale ambayo tumeyasaliza katika kuyatazama kwenye kipindi hiki cha Viwanjani kwa siku hii ya leo. Karibu tena mtazamaji wa Azam Sports 2, na tuendelee na yale ambayo tumebakia nayo katika kipindi hiki cha Viwanjani, na Tulikomea kwenye kuangalia mchezo wa Alliance na Mtibwa Sugar na jinsi ambavyo Alliance wameweza kunyanyuka baada ya kupotea katika kipindi kirefu cha msimu huu, lakini sasa wameweza kushinda michezo miwili mfululizo. Tuondoke na tuangalie sasa Coastal Union ambao wamepata ushindi wa 1-0 dhidi ya Ndanda na Kuchele. Ndanda ambao wametoka kutoka sare ama kuilazimisha sare Young Africans katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam, wanakwenda Tanga na mambo yanakuwa magumu, wanakuja kupoteza kwa bao 1-0. Coastal tunasema kwamba huwa wanaofanya ni mwendelezo. Ukiangalia mpaka hivi sasa wamepoteza michezo miwili tu, tena dhidi ya timu kubwa Yanga na Azam, hawakupoteza mchezo mwingine wowote, lakini pia wamekuwa na matumizi mazuri ya uwanja nyumbani kwa hiki ambacho wanaendelea kukifanya.
Kabisa. Na kwa timu yao unaweza ukaona mwalimu ameweza kujumuisha zaidi vijana na wachezaji ambao walipanda nao, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao pia wana experience nzuri katika ligi kuu. Kwa mfano vijana ambao mpaka sasa hivi Coastal Union ambao wanaweza wakasema ndio wameiweka pale ilipo. Ni kweli wanacheza kitimu, lakini wana uwezo mkubwa wachezaji wao wana uwezo mkubwa binafsi. Mfano unamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ni miongoni mwa mabeki ambao katika EPL kwa msimu huu amekuja na surprise sana, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kukaba, na katika timu obvious ukitaka ufike katika nafasi nzuri, kwanza uwe na uwezo mzuri wa kuzuia, alafu ndio uje kufanya plani nyingine ya kushambulia.
Sir Alex Ferguson huwa ana msemo wake unatumika sana, anakwambia safu nzuri ya ushambuliaji inaweza ikukupa points, lakini safu bora ya ulinzi inakupa ubingwa.
Inakupa ubingwa. Ndio, na ndio uhalisia na ndio mpira. Na hata ukiziangalia timu nyingi ambazo zinachukua ubingwa, iangalie safu yake ya beki. Kwa mfano tukirudi katika ligi ya Uingereza, Man City wametumia zaidi ya paundi milioni 100 kwa ajili ya kusajili wachezaji wawili, kujenga ule ukuta, wachezaji wawili tu katika eneo la ulinzi, na bado pia wanakuja kumwongeza Aymeric Laporte ambaye anakuja kuingia moja kwa moja.
Kujenga ukuta.
Kwa hiyo tukirudi katika ligi kuu ni kitu ambacho lazima uweze kuweka defense nzuri na at least uweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kupata points. Lakini pia kwa Coastal wana wachezaji katika eneo la ushambuliaji. Ayubu Lianga ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wakipata mpira na wakiwa katika position nzuri, lakini hata Isa Bushe ni miongoni pia mwa wawinga ama viungo ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ukijumuisha hao wachezaji watatu wakipata muunganiko na wale wazoefu wa timu ambao wanacheza ama wameshapita katika ligi kuu, unakuja kupata chemistry ambayo mwalimu hana shida sana ya kuja kuunganisha. Na obvious ukija ukiangalia amefungwa na timu mbili tu, timu ambazo hata ukikutana nazo zikiweza kukufunga hakuna lawama kubwa sana, tofauti na Coast akifungwa na labda na Singida, akifungwa na timu ambazo au Ndanda wenyewe, ni vitu ambavyo ni tofauti.
Au Ndanda wenyewe.
Na ukija ukiangalia amefungwa sehemu gani, Yanga amemfunga Taifa, lakini Azam pia ameweza kumfunga Chamazi, na hasa Azam mwenyewe alipata goli ni katika dakika za mwishoni, na kutokana pia na uzembe wa mabeki ambao waliufanya wakina Mwamnyeto wenyewe walishindwa kutumia.
Namfunga Chamazi
Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa timu nzuri kama zikiendelea na muendelezo, lakini always timu zinakuwa bora zaidi zikipata management bora, lakini zikipata sponsorship nzuri, na naamini wana sponsorship ambayo inaweza inawaboost daily na kuweza kupata matokeo kutokana na uwekezaji wao, lakini vile vile kutokana na uchezaji wao. Lakini tukirudi kiufundi, si timu mbaya, ni timu ambayo hata idadi ya magoli ukiangalia haijaruhusu goli nyingi, lakini vile vile imeweza kufunga goli at least za kuweza kuwaweka katika nafasi 10 za juu, kitu ambacho timu zote ambazo zimepanda daraja ni jambo la kwanza katika kuaim. Wasishuke daraja, waweze at least kukaa katika nafasi 10 za juu, tofauti na kukaa nafasi 10 za chini. Kwa hiyo kwa upande wao mimi nazidi kuwapongeza na hasa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, sababu kwa msimu uliopita, msimu ambao mara ya mwisho walikuwa sio wazuri kutumia uwanja wa nyumbani, misimu miwili iliyopita walikuwa sio wazuri katika kutumia uwanja nyumbani zaidi, walikuwa wakishindwa kuunganika na hata baadhi, kwa sababu kihistoria pia Coast ilipitia katika anga tofauti, ilishai kupitia kuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana na wakisajiliwa mpaka kutoka nje wakawa na management kubwa inayotambulika zaidi, lakini haikufanya vizuri sana kutokana na sababu ambazo za kimgawanyiko, kundi hili linataka hivi, kundi hili linataka hivi.
misimu miwili iliyopita.
Lakini kwa sasa hivi wanaona wamekuja, kuna sehemu ya umoja zaidi, na sababu always umoja unaleta kitu ambacho kina manufaa zaidi.
Na hapo kuna basi tunazungumzia Coast kwa compare na wale wa msimu wao wa mwisho, nafikiri msimu wa mwaka juzi. Ukiangalia Coast Ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikiathiriwa sana na migogoro ya nje ya uwanja kwa maana ya kutokuwa na muunganiko au ule umoja, lakini ukiwatazama msimu huu wanaonekana kuwa na hicho kitu, hakuna ile migogoro na sauti kutoka pande tofauti nje ya uwanja. Lakini kikosi chao pia msimu huu kina wachezaji ambao unaona kabisa hawana profile kubwa, wanahitaji kujifunza, wanamsikiliza mwalimu, ukiacha wadhoefu wachache akina Chuji ambao kwenye kikosi, akina Mbwana Hamis Kibacha ambaye alikuwepo hata huko nyuma. Kwa hiyo ni vijana ambao wanamsikiliza mwalimu,
Kina Ugando.
Uganda.
wanahitaji kujifunza. Lakini kikosi hiko cha nyuma ama cha mwisho ilikuwa na watu ambao walikuwa wanajiona wanatakiwa kucheza kwa profile ya mtu mmoja mmoja, akina Jerry Santo kama unamkumbuka, akina Lutimba Yayo, akina Lama Salim, akina Abdul Halim Humud, akina Kasim Selembe.
Yeah. Mode.
Kwa hiyo ni kikosi ambacho kilikuwa kina wale watu kufeel kwamba wao ni Eagles wameshafanikiwa. Haikuwa rahisi sana kumsikiliza mwalimu, nafikiri alikuwa na Jackson Mayanja. Kwa hiyo ni timu ambazo zinaonekana kuwa na utofauti sana ndani ya uwanja, lakini pia hata ndani ya uwanja, kitu ambacho kwa hivyo wanavyokwenda msimu huu ndivyo ambavyo wanatakiwa kwenda ili kuona kwa namna ambavyo wanaweza wakaenda kufanikiwa kama kikosi, kwa maana wachezaji wanamsikiliza mwalimu, wanafuata maelekezo yake, wanaishi ndani ya game plan, ni rahisi sana kuona wanafanikiwa ndani ya uwanja, hasa kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini pia wakiwa na umoja nje ya uwanja, kwa maana ya wale viongozi na mashabiki na wale watu wengine ambao naweza nikasema ni wanachama, kama wanakuwa na umoja, hapo ndipo ambapo hata kile kikosi kina uwezo wa kukaa pamoja, kikawa hakina mgawanyiko wa hawa kumsikiliza huyu kumsikiliza huyu. Lakini pia hata wale mashabiki kwa maana supporters kujitokeza kwa wingi uwanjani, hasa kwenye huo uwanja wa nyumbani, kwa support, kuona kama wanaweza kupata alama tatu kwenye kila mchezo ambao wanacheza kwenye uwanja wa nyumbani na kuwa na siri ya kufanya vizuri kama ambavyo naona wanafanya hivi msimu huu.
Kudabash, tuhamie kwa Kagera Sugar ambao wanapata sare nyingine. Msimu huu Kagera Sugar hawana michezo mingi ya kupoteza, wanapoteza michezo miwili peke yake, lakini sare zimekuwa zikiwaandama. Ni kitu gani ama wanakumbwa na ugonjwa gani huo wa sare sare msimu huu? Matokeo mazuri kwao yamekuwa ni hayo ya kuwini alama moja katika michezo ambayo wanacheza nyumbani, lakini pia ugenini. Tatizo nini?
Jambo la kwanza kabisa, Kagera msimu uliopita walisajili wachezaji wengi sana kiasi ambacho walikuwa na profile kubwa tofauti labda na timu nyingi, na wakawa na expectation kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri, lakini hawakufanya vizuri sana kama walivyoweza kufanya msimu uliopita tena, kitu ambacho kilikuwa sio kizuri kwa wao. Lakini kwa msimu huu wana sare zaidi ya 7 ukija ukiangalia, na ni miongoni mwa timu ambazo zina sare nyingi, lakini wamepoteza michezo michache sana. Hata katika hizo sare mara nyingi wamekuwa wakiwa nyuma, yani wanatoka washafungwa tayari ama sare ya suluhu. Kwa mfano nakumbuka mechi walicheza dhidi ya Prison, waliweza pia kupata sare, walichomoa wao magoli, walishafungwa goli 2-0 na kina Suleiman Mangoma wakaweza kuchomoa baada ya substitution ya mwalimu. Kwa hiyo nafikiri ni muda sasa mwalimu kuweza kutafuta plan at least ya kuweza kupata magoli na kuweza kuongoza, kwa sababu wana wachezaji wazoefu. Unamzungumzia mchezaji kama Juma Nyoso, unamzungumzia mchezaji kama Majide Khamis katika eneo la kiungo, Suleiman Mangoma katika eneo pia la kiungo. Wanakuja kuunganisha kitu ambacho kwa upande wao wanakuwa ni miongoni mwa timu ngumu kukutana nazo. Lakini kitu gani ambacho kinaweza kukaumiza ni consistency, yani ule mwendelezo wa mafanikio yao inakuwa sio mzuri. Wanacheza na dhidi ya timu ambazo zinakamia, na hasa ukiangalia Kagera ni miongoni mwa timu ambazo zina unafuu wa kutumia uwanja mzuri zaidi kuliko timu nyingine. Unaizungumzia labda timu ya Simba, Yanga, Azam na Alliance,
Na Alliance.
Alliance
unakuja kugusa na Kagera. Lakini kuna somo gani kwa Alliance linapeleka kwa Kagera? Alliance wanatumia uwanja wao nyumbani vizuri, kwa mechi ambazo wanazocheza kwao wanapata ushindi, lakini vipi kwa upande wao wanapata sare, au wanacheza uwanja ugenini wanapotoka wanapata sare. Kwa hiyo kitu ambacho si kizuri sana. Lakini vile vile hata aina ya wachezaji wao kwa msimu huu mchezaji George Kavila ameonekana hatumiki sana katika eneo la kiungo kutokana na labda ule kuchoka, lakini ni miongoni pia mwa wakongwe kwa sababu tangu miaka ya 99 up to date anacheza mpira 98, unakuja kuangalia mchezaji ambaye amekaa katika form muda mrefu sana.
98.
Kwa hiyo kwa upande wake nafikiri kuja kuingia katika kikosi kunaweza kukaa kuwasaidia kuja na kuboost zaidi, na hasa hawa vijana waliopo, kwa sababu wameonekana ni wazuri zaidi kuchezea mpira zaidi kuliko kutafuta magoli, kitu ambacho kwa upande wao si kizuri. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini mwalimu huwa amtumie Omari Mponda, miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa na wakati mzuri alipokuwa Ndanda, lakini alivyoenda Kagera hana wakati mzuri sana wa kwanza. Au Jafari Kibaya ambaye pia amerudi Mtibwa sasa hivi, lakini hata alipokuwa pale Kagera alikuwa pia Ana struggle sana kutokana na pia na aina za plans za mwalimu.
Jafari Kibaya amerudi Mtibwa.
Kwa hiyo nafikiri kuna aina ya kujitathmini kwa mwalimu, sehemu gani ambapo anakosea hasa katika eneo la ulinzi, lakini umiliki wake wa mpira ni njia ya yeye kuweza kutafuta matokeo, ni jambo ambalo anaweza pia kuliangalia kwa kina sana.
Hiyo ni kwa upande wa Kagera Sukari ambao msimu huu wamepoteza michezo miwili tu, lakini wana sare 8 msimu huu. Hakuna timu ambayo imepata sare nyingi kuliko Kagera Sugar katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2018-19. Tuondoke hapo tuangalie Bemelengo Biashara United ambao tangu wapate ushindi dhidi ya Singida mwezi Agosti hawajashinda tena. Ushindi wa 1-0 waliopata katika mchezo wa kwanza dhidi ya Singida United, mpaka sasa bado wana struggle kutafuta ushindi mwingine.
Ilikuwa ni mechi yao ya kwanza, mechi ambayo walicheza away dhidi ya Singida United, mechi ambayo nafikiri ilitengeneza surprise kwa watu wengi kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa imepanda daraja lakini haikuwa na taarifa nyingi kwa namna ambavyo walifanya usajili au hata pia maandalizi yao, lakini kama nilivyosema kwamba ilikuwa ni surprise, wakashinda mchezo wao wa kwanza, watu wakafikiri wangekuja na sura nyingine ambayo labda msimu wa nyuma yake timu nyingine kama Lipuli, kama Singida wenyewe walikuja nayo, kwa maana ya timu kutoka ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu, lakini wakawa na performance ambayo ilikuwa ni aina yake. Lakini nafikiri napo ni moja kati ya timu ambazo zimeonekana kuna matatizo mengi sana ndani ya timu, hasa ndani ya kikosi, kwa namna ambavyo unaweza kusikia timu imesafiri, kuna baadhi ya nyota hawajasafiri kwa sababu ya sababu kadhaa ambazo zinakuwepo ndani ya timu. Kwa hiyo ikishakuwa na mazingira kama hayo, nafikiri hauwezi ukaiona timu ambayo inaweza ikaenda moja moja ikawa na mafanikio, hasa kwa namna ambavyo inaweza kushinda mechi zake. Lakini hata aina ya wachezaji walionao kwenye kikosi bado hakuna wachezaji wengi ambao wana uzoefu ambao wanaonekana kabisa hawa ukiwa nao kwenye timu wanaweza kaisaidia timu mara kadhaa kupata matokeo. Ukiangalia timu nyingi ambazo zimepanda daraja, ukiwazungumzia KMC, hata African Lyon, hata Coastal Union wenyewe, ni timu ambazo ukiacha Alliance ambao wameonekana kuwatumia zaidi vijana ambao waliopandisha tangu huku chini, timu ambazo zimekwenda kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa na uzoefu ili at least kubalance namna ambavyo wanaweza kutengeneza kikosi ambacho kina ulinganifu sahihi. Kwa Biashara, ukiacha hayo matatizo, lakini pia hata timu yao ni kitu ambacho kinafikiri kinawakosa kiasi kubwa, hasa kwenye huu mchezo wao dhidi ya Prison ambao walicheza wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Sidhani kama wao walikuwa likely kupata matokeo hasa kufunga, kwa sababu ukizungumzia Prison ni timu ambayo licha ya haya matatizo ambayo wanakumba msimu huu ya kutokufunga, lakini pia safu yao ya ulinzi kutokuwa na wakati mzuri kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, lakini timu ambayo inaonekana kuwa solid, hasa kwa namna wanavyocheza kuanzia kwenye idara ya ulinzi kuja mpaka kwenye idara ya kiungo, ni watu ambao wanaonekana kuwa na wakati mzuri sana. Kwa timu kama Biashara ambayo unaiona mara kadhaa ikistruggle kwenye michezo yake mingi, sidhani kama ilikuwa ni rahisi wao kuweza kupata matokeo, lakini faida kubwa waliokuwa nayo ni kwa namna ambavyo waliweza kumanage wao pia wasiweze kufungwa. Lakini pia naweza nikasema hii ilichangiwa pia na ubutu ambao safu ya ushambuliaji ya Prison wamekuwa nayo, kitu ambacho unaona hata mwalimu wao Abdallah Baresi amezungumza kwamba anaona kwenye hili dirisha dogo ni wazi atakwenda kufanyia kazi sehemu yake ya ushambuliaji, kwa maana ya kuhitaji kuongeza mtu, kwa sababu anaona namna ambavyo watu walionao, kwa maana ya mtu kama Kevin Friday, Jeremia Juma, Ramadhani Bata still anaonekana kustruggle, hata akifanya rotation kwa namna ambavyo anaweza akambadilisha mmoja kumuingiza mwingine, bado outcome imeonekana haipatikani. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ilikuwa inalingana hivi. Kwa Biashara wao kubwa ilikuwa ni kwa namna ambavyo wanaweza wakamanage wasifungwe, lakini dhidi ya timu ambayo inaonekana haiko vizuri sana kiufungaji. Lakini kwa Prison ni timu ambayo unaweza kuona msimu huu kinaweza kawa kinawakuta kilichowakuta Kagera Sugar msimu uliopita.
Okay, Bemelengo tuache Tanzania Prisons, tuangalie kidogo Kudabash kuhusiana na JKT Tanzania, jinsi gani ambavyo wananufaika na safu yao ya ulinzi mpaka hivi sasa, wakiwa licha ya kwamba safu yao ya ushambuliaji nayo pia imefunga magoli 7, lakini safu yake ya ulinzi imeruhusu magoli 6 tu mpaka sasa hivi.
Msimu wa nyuma yake.
Safu yao ya ulinzi.
Narudi tena kuizungumzia nidhamu ya timu kwa sababu mwalimu ameweza kutengeneza nidhamu nzima ya timu. Ukiwaangalia wanacheza kimuunganiko mzuri sana katika eneo la ulinzi wakiongozwa na goalkeeper mwenyewe ambaye amecheza kwa experience kubwa sana, Mohamed Abdurrahman Wawesha.
Mohamed Abdurrahman.
Ni miongoni mwa makipa ambao wana experience kubwa sana, amecheza soka la Zanzibar kwa muda mrefu. Lakini hata muunganiko katika kuanzia katika eneo la beki mpaka katika eneo la kiungo wameonekana wakiwa na watu ambao wanacheza zaidi, wana win zaidi zile physical battle dhidi ya timu pinzani kuliko wao kuweza kulose zile battle, kitu ambacho kwa timu imeonekana wanafanya zaidi mazoezi ya stamina. Nafikiri ndio kawaida sana ya taasisi ambayo inaongozwa. Lakini katika sehemu ya ushambuliaji imeonekana haiko vizuri, na hasa katika kufanya vizuri hivyo hawana mshambuliaji ambaye unaweza kusema ni moja kati ya washambuliaji hatari. Kwa katika mechi dhidi ya Simba waliweza kutengeneza nafasi chache, lakini walishindwa kuzitumia kutokana na aina ya washambuliaji. Lakini wanakuja kumuingiza Shiboli Na anakuja kufanya mambo ambayo ilikuwa ni tofauti kutokana pia na temper. Kwa hiyo nafikiri katika eneo la ulinzi wako solid vizuri, compact, kuna compactness nzuri kutokana na aina ya mwalimu ambavyo anavyowatuma mabeki wake. Katika eneo la kiungo wanamiliki mpira vizuri na ukongwe, uwepo wa mkongo Mwinyi Kazimoto unakuja unachochea zaidi katika eneo la kiungo na kufanya timu iweze kumove on zaidi. Lakini swali lipo ni katika eneo la ufungaji. Ni kweli Sir Alex Ferguson amegusia msemo wake kwamba ukiwa na safu bora ya ulinzi inaweza ikakupa matokeo, lakini ikakupa ubingwa.
Ikakupa ubingwa.
Lakini hiyo safu bora ya ulinzi, Sir Alex Ferguson anafafanua pia, anasema inaweza ikafanya kazi ya ushambuliaji. Je, safu ya JKT Tanzania inaweza kufanya kazi ya ushambuliaji? Kwa sababu washambuliaji tayari wamesha prove failure kwamba na goli 7 ni timu ambayo huwezi ukafanya comparison labda na timu kama Stein ambayo kwa kiasi kikubwa ina goli nyingi, ama timu nyinginezo ambazo zinacheza soka la wazi sana. Kwa hiyo nafikiri ni aina pia ya mwalimu na aina pia ya aina ya washambuliaji wake ambao wanao. Katika ulinzi wako vizuri, katika ile kiungo wako vizuri, kimfumo wako vizuri, lakini swala ama jambo ambalo ni gumu ni masuala ya ushambuliaji.
Okay, hiyo ni kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara. Matokeo ya mchezo mwingine kama nilivyokujuza awali ni Mbeya City kutoka sare bila kufungana dhidi ya JKT Tanzania ambao wamekuwa solid kiulinzi. Ni washukuru sana Kudabash pamoja na Athmani Bemelengo kwa tathmini hiyo ya hiki chote ambacho tumekizungumzia hapa kuanzia michezo ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Twende katika mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutakuja kuangalia kingine na tukamulika kidogo kuhusiana na pambano lile la Mwamakula la Disemba 1. Naam, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena baada ya kuwa wote kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, na tunaendelea na yale ambayo tunayo kwenye viwanjani kwa siku hii ya leo. Na sasa tunamia kwenye masumbwi na moja kwa moja tunaangazia kile ambacho kinakwenda kufanyika Disemba mosi hapa hapa Dar es Salaam katika pambano ambalo litakuwa ni la mikanda mitatu. Amos Mwamakula anakwenda kupambana dhidi ya Oxon Kayuni ambaye kama endapo atakwenda kupoteza ili pambano, kwa mujibu wake mwenyewe mikanda mitatu inakuwa inaondoka: PST, UBO pamoja na WBO. Kwa hiyo kazi ni kwake Amos Mwamakula. Lakini kwa hapa tupo leo na mabondia ambao watakwenda, miongoni mwa mabondia ambao watakwenda kupanda ulingoni kwenda kucheza mapambano ya utangulizi, na hapa nina Jacob Maganga pamoja na Ibrahim Tamba. Bwana wazee, ni aje?
Safi, mambo vipi kiongozi?
Safi.
Mko vizuri?
Ya, tupo vizuri.
Tupo poa.
Kwa namna ambavyo mnavyoona joto linavyokuwa leo kuanzia leo mpaka Disemba mosi, mna uhakika kabisa kwamba wale ambao mnakwenda kukutana nao watakwenda kuchapika?
Wanachapika bila wasiwasi.
Wanachapika vizuri tu.
Ya, mtazamaji, kwa kukupa faida tu ni kwamba Jacob Maganga yeye yupo katika mbio za kumtafuta Mada Maugo, na Mada kama unasikia bwana, mpunga upo, kila kitu kiko freshi, kwa hiyo unasubiriwa ni wewe tu kuweza kuja kumwaga wino na kuja kupambana na Jacob Maganga kidume kutoka Tanga.
Hawasumbui.
Anakusubiri kwa hamu sana, kwa hiyo hakuna ambacho hakijakaa sawa sawa, unasubiriwa ni wewe tu kuja kufanya mambo na kuja kuforce pambano hilo. Lakini pia Ibrahim Tamba yeye anaenda kupambana dhidi ya Mutala Obeid, licha ya kwamba swala la uzoefu aliweka kando Tamba na anahakikisha kwamba anakwenda. Bwana, kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini kwamba unakwenda kumchapa Obeid siku hiyo Tamba katika ulingo?
Buta Roben ni bondia mdogo. Buta Roben sio msumbufu. Yaani anisumbui. Sina wasiwasi kwa sababu ni mzoefu na fight nyingi nimecheza ndani na nje ya nchi na nishapiga watu wenye wa maana kama kina Dullah Mbabe nishapiga mpaka wanatambaa. Kwa hiyo Bunta Roben mimi mtu sio mtu ambaye kukaa kumhofia au kukaa kumfikiria kwenye fight kama hii.
Tamba, pambano lako la mwisho ulicheza na nani, ulimpiga nani, kitu ambacho kinakupa jeuri ya kusema kwamba unakwenda kumpiga Obeid katika pambano ambalo unakwenda kucheza Disemba mosi?
Pambano langu la mwisho nilicheza na bondia mmoja anatokea anaitwa Imana Mapambano. Nilimpiga Imana Mapambano, nilimpiga vizuri tu. Kwa hiyo najiamini Kila sekta najiamini vizuri.
Sawa. Okay, na Jacob Maganga, una uhakika kwamba endapo Mada Maugo anakuja anamwaga wino leo na kusema kwamba atakuwepo Disemba mosi, unampa raundi ngapi kwamba akizifikisha hizo basi anakuwa amejitahidi sana?
Nina imani hatomaliza raundi zake 4, sidhani kama atafikisha. Sababu najiamini niko vizuri na nilishampiga mara kwanza vizuri tu, watu wakafanya fanya figisu figisu. Tena nilimpiga vizuri mpaka anatambaa. Nadhani video mpaka YouTube mliziona kwamba hawezi kuni, yani sidhani kama atavuka. Kakake Cheka juzi babu ule sasa hivi pia amekimbia mpaka tulisha saini kila kitu. Kwa hiyo yani mimi nina imani 100% Maugo yani hatusui, nitampiga tu tena KO mbaya. Na kama anabisha, kama kweli yeye kidume, basi mimi nataka kesho atokee na tuje tusaini.
Ukiangalia Disemba mosi katika ninyi mnakuja kupigana mapambano ya kiutangulizi, lakini ukiangalia siku hiyo unapata picha itakuwa ni siku ya namna gani kwa mapambano yenye kutangulizi ambao mtakuwa mnapigana, lakini pia pambano la Mwamakula pamoja na Oxon Kayuni.
Yani
Kwa hiyo siku unahisi kwamba itakuwa ni siku ya namna gani kwenye ukumbi siku hiyo?
siku hiyo itakuwa ni ukumbi wa vita nahisi. Kama kuna picha moja ushaliona inaitwa Spartacus. Yani ni uwanja wa damu siku hiyo. Yani Maugo atakufa kwenye ringi asipoangalia.
Sasa ukimtisha hivyo ndugu yangu hata kuja kusaini sasa.
Na huyo Kayuni mwenyewe, na huyo Kayuni yani, huyo Kayuni pia ajipange, sababu si wenyewe ndo tunampa sparring Amos Mwamakula kwamba ni Mtanzania mwenzetu na tupo naye gym, yani tunampa support. Kwa hiyo Kayuni mwenyewe yani ajipange na angalie, yani kwamba asipoangalia anaweza pia akafa kwenye ringi, sababu tuko vizuri na tumejiandaa vizuri vya kutosha. Kwa hiyo bwana Maugo kama kweli kidume na kama yani anaona kweli ngumi anaziweza bado, kesho aje tusaini. Nina imani hatotoka. Wanasemaga Tanga mapenzi, lakini Tanga sasa hivi nyumba mganga nyumba bondia. Na kama wanapinga kesho aje kusaini.
Sawa, tuje kwako Ibrahim Tamba, kabla ya kumaliza hiki kipengele. Kwa mapambano yako 27 ambayo umecheza, ni pambano gani ambalo unasema kwamba hili hasa kwako wewe ndio limekukaa kichwani, unasema ulifanya vizuri mno kiasi cha kuja kuangalia kwamba mbeleni unaweza ukapata mabondia ambao ni wazuri na ukaja ukaendeleza kile ambacho umekuwa ukifanya?
Mapambano niliyocheza ambayo ningeamini changamoto nikafurahi ni pambano moja ambalo nilicheza nchini Ghana na Obo Daisai. Ilikopo ni ubingwa wa Afrika UBO, ilikopo ni bonge la fighting, ilipendeza. Na yule bwana asema ndio hivyo, mchezo wako utunzwa. Raundi ya pili tu yule bwana nilifanikiwa kukaa nikamtoa kati kubwa mpaka pambano likakaa likakatwa. Lakini mwishoni referee akaitwa na machifu jaji wakaiendeleza ile fighting. Ilikuwa ni kitu cha kuchukua ushindi ndani ya raundi ya pili. Lakini ndio imekuja imekuwa vice versa. Lakini kikao kiangalia vile vile nilipata changamoto nyingine vile vile kwa marehemu Thomas Mashali. Tulipigana mwanzo mwisho mpaka ndani ya raundi 10. Yeye mwenyewe alikubali, alifurahi na kila mmoja alifurahi.
Shukran sana Tamba.
Yeah.
Mtazamaji wa Azam Sports 2, ni mabondia Ibrahim Tamba pamoja na Jacob Mganga kutoka Tanga wakieleza tambo zao kuelekea mapambano yao ya utangulizi katika siku ya Disemba mosi, katika mapambano ambayo yatakuwa yakitangulia lile pambano la Amos Mwamakula dhidi ya Oxon Kayuni, pambano ambalo pia litakuwa linakujia moja kwa moja kupitia Azam TV kwenye usiku wa vitasa. Na mpaka hapo tunakuwa hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki tangu awali, Athuman Bemelengo pamoja na Abdul Qadir Saif Kudabash, mimi ni Ramadhan Ngoda, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea na uwe na wakati mwema.